Tutadhibiti vitendo vyote vinavyoashiria kufanya uhalifu hapa au kuleta uvunjifu wa amani. Hatutakuwa na muhari kwa yeyote atakayechomoza kichwa chake kuleta vurugu mahali hapa. Kwanza kabisa tumeweza kukamata silaha mbili, na hii imetokana na tukio lililotokea tarehe 30 mwezi wa 9 majira ya saa 1:37 huko kata ya Usinge, tarafa Igagala, wilaya ya Kaliua katika mkoa wetu wa Tabora. Sijui huyu ni mwanamke, jina la ubini ni Isa, anaitwa sijui Isa, miaka ni miaka 26, kabila yake ni Mbembe na mfanyabiashara wa duka la viatu. Huyu aliuawa kwa kupigwa na kitu butu usoni, kichwani na watu au na majambazi ambao walivamia duka la kuhudumia fedha ambalo lilikuwa jirani na duka lake. Mama huyu akiwa anafunga duka lake aliona majambazi wanne wakiwa wanamlazimisha mfanyakazi wa duka hilo la huduma ya fedha ili waweze kupora fedha kwenye duka hilo. Ndipo hapo huyo mama akaanza kupiga kelele za msaada wa raia ili waweze kumsaidia. Mmoja kati ya majambazi hao alimfuata na kumshambulia kwa silaha butu na kusababisha kifo chake hapo hapo. Lakini mara baada ya tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa Tabora kwa umahiri mkubwa, kwa weledi mkubwa, lilianza kufanya misako dhidi ya majambazi hao. Lakini kabla hata hawajavuka wilaya nyingine, katika msako huo tukaweza kuwakamata na silaha mbili. Waliofanya tukio usiku huo wakakamatwa siku hiyo hiyo ya kesho yake. Kwa hiyo silaha zilizopatikana hizo mbili ni shotgun ambayo imekatwa kitako na pistol ambayo imetengenezwa kienyeji, na akafanikiwa kuwakamata hawa waliofanya tukio hili. Lakini hawakuishia tu kuwakamata na hii tukio, waliweza kufanikiwa wananchi kuwakamata hao. Wametengeneza hii pistol ya kienyeji ambayo sasa wanatumia, wanatia goroli, wanawapiga wale watu, halafu wanachukua pesa. Lakini askari wetu pia wamekwenda kuwakamata wakiwa tayari na hizi risasi, wanatumia risasi za shot kufanya uhalifu. Na pia kitu kingine ambacho nataka kuambia, askari kwa jinsi walivyokuwa waaminifu wamefanikiwa kupata fedha taslimu na wamezileta fedha taslimu 2,893,000 ambazo majambazi hao walizipora pale Usinge kwenye duka la fedha, pamoja na watuhumiwa wengine wanne tumewakamata kwenye eneo la tukio akiwa anakimbia. Lakini niseme hivi, niwaambie waandishi wa habari, tunaendelea kuwahoji ili na wengine tuwasake tuweze kumaliza genge la wahalifu ambao wanaleta madhara makubwa kwa binadamu na hasara kubwa kwa wajasiriamali, maana kitendo wanachofanya ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo tunachotaka kusema, wale watu wamefanya mauaji, wameiba pesa, kisa tu wao waweze kufaidika, kufanya kazi kinyume na sheria. Na sisi tunasema hivi, tutaendelea kuwahoji, tutahakikisha katika mahojiano hayo tutawasaka wale wote wengine waliofanya matukio haya, maana hawa hawakuishia kufanya matukio hapa tu, wamefanya na sehemu nyingine. Kwa hiyo tukiwaacha hawa itakuwa ni hatari. Kwa hiyo niwaambie nao wananchi wa Tabora, muwe tayari kuja kutoa ushahidi. Wakati mwingine tunashindwa kesi hizi mahakamani kwa sababu wananchi wanaona hakuna umuhimu wa kutoa ushahidi. Lakini na haka kamtindo kakuacha Nyumba zetu bila ulinzi ndio shida tunapata kama hizi sabufa. Niwaambie kabisa wananchi wa Tabora, hii yote ya uwizi wa vitu hivi vyote msifikie kama labda ni uvunjaji wa ajabu sana. Mtu tu anaegesha nyumba yake, anaweka tu kamsumari, wanakuja watu wanateremsha tu kale kamsumari, amelala fofofo, anachukua nani? Anachukua sabufa. Na sehemu nyingine matukio ya ajabu kabisa, mpaka mtu anakunywa na soda, anakunywa soda, anaenda kuchukua sabufa. Inamaanisha kwamba wananchi wa Tabora tujifunze namna ya kuzuia uhalifu, tuimarishe majengo yetu. Manake hiyo tunasema ni engineering, kuimarisha miundombinu. Miundombinu tuimarishe. Ukiangalia hizi zote hizi sabufa ni zile ambazo zinakaa tu sebuleni. Mtu anaweka eti kweli msumari tu. Sasa ule msumari unateremshwa, anaingia, anakunywa na soda. Akinywa na soda anaenda kuchukua. Sasa wale walioibiwa ibiwa kwa njia hiyo hapa jirani jirani waje wavitambue. Sisi jeshi la polisi tumefanya msako, tumefanikiwa kukamata hii. Sasa tuwaombe, msipokuja watakuja kuwaibia tena. Manake mtu mwingine anaweza akafanya ujanja ujanja kule mahakamani, akaja kaonyesha risiti. Sasa kama wewe umeibiwa kweli, njoo. Ataonyesha risiti yake ya uongo, utaonyesha risiti yako ya kweli, na utakuwa unaitambua mali yako. Niombe wananchi wa Tabora ambao mmeibiwa, maana vyote vimeibiwa hapa hapa. Na ukiangalia ni rahisi kuiba, vinabebeka. Na wakati mwingine wale tunaowaamini tunaita sijui wafanyakazi wa ndani, wana mchango mkubwa sana kupanga mipango na wezi wanaiba. Wanaiba mchana, alafu baadaye asubuhi anasema mama tumeibiwa. Kumbe ameiba mchana, kauza ukiwa kazini. Sasa wewe kwa vile unakuja moja kwa moja utambui, unaenda kulala. Asubuhi anasema, labda hebu niambie mpaka unaibiwa na godoro. Unafikiri mpaka unaibiwa godoro ulikuwa unalala? Inamaanisha kwa utakuwa uliacha, ulienda kunywa pombe, unarudi nakuta godoro alipo. Tuache walinzi majumbani tunapotoka. Haiwezekani ile godoro kwamba hakuna uvunjaji wote uliotokea. Ni kwamba tu ni kufungua mlango na kuchukua. Lakini pia jeshi la polisi limeendelea kukamata dawa za kulevya. Tumeweza kumkamata Omari huyu wa wilaya ya Uyui, miaka 37, na tumekamata pale Uyui, lakini yeye ni mkazi wa Igunga pamoja na wenzake wanne. Baada ya kumhoji aliwataja wenzake. Kwa hiyo tuna gunia moja ya dawa za kulevya aina ya bangi ambayo kwa ameifunga katika viroba kwa lengo la kusafishia kuelekea wilaya ya Igunga. Watumia hawa tunaendelea kuwahoji ili tupate genge lao lote. Mnaona hii bangi. Bangi inaleta madhara makubwa sana. Hapa Tabora niseme ukweli, kuna maeneo mimi najua Ng'ambo, Isevya, hii ni shida. Sasa hii sisi hapa kwetu tumedhibiti sana. Sasa wameamua kwamba hapa ni eneo la kusafirisha. Hii ilikuwa naenda Igunga, sio kwamba itaingishia. Alafu upakiaji sisi tumeshagundua. Hii mbinu wanayotumia tumeshagundua. Tuwaambie waache. Hailipi. Waanze kulipa kwa kulima. Mnasikia nini? Kulima nini? Matikiti walime, alizeti walime. Hii hailipi, maana mwisho wake ni kukamatwa. Na kwa kuwa sisi jeshi tumejipanga vizuri, kila siku tutakuwa unanunua bangi unakamatwa. Unanunua bangi unakamatwa. Kuna faida gani? Tarehe 29 mwezi wa 8 majira ya saa 6 huko kijiji cha Busondo kata ya Puge, Nzega mkoa wetu wa Tabora, alikamatwa Mrisho Kafuta miaka 36, Mnyamwezi huyo, mkazi wa Inara, akiwa na pikipiki naitaja MC 523 CMP SNG akiwa anaiuza. Kutokana na wananchi kumtilia mashaka, walitupa taarifa. Ndio maana nasema mimi taarifa za wananchi raia wema tunazitunza sana na zimetufanikisha. Huyu bado tunaendelea tunafanya mahojiano naye, lakini hayo mahojiano naye niseme ukweli yamezaa matunda makubwa sana, kwa maana tumeweza kukamata pikipiki zifuatazo kutokana na ushirikiano anaotupa, naye ni mteja wetu. Kwa hiyo yeye atatutajia na ametutajia na ataendelea kututajia. Ameweza kutuambia kwamba pikipiki SLG MC 143 ABN, nyingine MC 997 BXJ, nyingine Fecon MC 523 BBG, nyingine SLG MC 868 BX. Zote hizi pikipiki ameenda kutuonyesha alikozificha. Ndio mjue kwamba jeshi la polisi hawa wakati mwingine wanakuwa ni wateja wazuri.
Wametusababishia mpaka tumezikamata, na hizi kuzikamata itatusaidia sasa wale wananchi ambao wameibiwa pikipiki waje kuzitambua. Lakini pia tumeweza kufanikiwa kumkamata Kazimili Lucas, miaka 22, huyu ni Msukuma mkazi wa Mpanda, akiwa na pikipiki ya aina ya HONLG yenye namba za usajili MC 221 CDU rangi nyekundu, akiwa anatafuta mteja hapa kwetu ili aiuze. Mtuhumiwa huyu alipohojiwa alikiri kuiba pikipiki mkoa wa Mwanza, mtaa wa Nyanguge, katika car wash ya hapo inayomilikiwa na Daudi Kafule. Hivyo tunawasiliana na wenzetu wa mkoa wa Mwanza ili mkondo wa sheria uchukue nafasi yake. Kwa hiyo niwaambie wananchi kwa kupitia vyombo vya habari, huyu ndugu yetu Daudi Kafule tunamuomba aje aitambue pikipiki yake hapa Tabora. Sisi watu wakiwa wanauza pikipiki hapa za wizi na wananchi wakituambia tunawakamata, na hata hivyo tuna mawasiliano ya ndani kwa ndani ili waje wazitambue zingine.